La viongozi wa bodaboda mkoa wa Dar es Salaam. Tumefanya nao kazi nzuri sana. Tumeanza na wilaya ya Ilala, jiji la Dar es Salaam. Wao wenyewe wamepangana kuwapangia vituo wenzao wakae katika vituo, na niwapongeze kwa sababu ni vijana wanaojitambua, wanashirikiana na ofisi yangu na walinisaidia sana, walinisaidia mimi na mkuu wa wilaya ya Ilala, hasa pale tulipotengenezewa fitina kwamba tumezuia bodaboda kuingia mjini. Maana humu mitandao hii aliamka chizi mmoja tu akaandika kuanzia kesho hamna bodaboda kuingia mjini, likabeba debate kubwa, lakini hawa ndio walikuwa wanajua kwamba hakuna bodaboda waliokataza kuingia. Mtu tu katengeneza fitina tu mwenyewe kwenye mtandao afu kaiacha, watu wakaanza kuikopi kuikopi. Hawa ndio waliosimama. Tuna vituo 9, tunaingia mjini, tumekaa na wenzetu walemavu, hatuwezi kushindana nao, na wenyewe tumewapa vituo, walitusaidia lile jambo likaisha vizuri. Wapo watu kazi yao ni kuona tu kwamba kuchonganisha tu serikali na wananchi, lakini hawa ni vijana wanaojitambua. Hata vijana wa bodaboda wa mkoa wa Dar es Salaam wanajitambua, ni vijana wazuri. Kwa hiyo hawa wameomba kwamba sasa baada ya kutoka Ilala watapita kila manispaa, na hapo ameniandikia, usisahau sasa yale tuliyokubaliana, hatuwezi kufanikiwa bila kututambulisha kwenye viti wa mitaa. Kwa hiyo mwapokee watakapokuwa wanakuja, watapanga, wakuu wa wilaya wataitisha vikao, mwatambue. Nia yao pia ni kuwaratibu wale vijana kwa mambo ya usalama wajulikane, lakini pia wameeleza serikali inavyokosa mapato na wao wataisaidia serikali, lakini ni kwa mambo yenye maendeleo kwa serikali na kwa wao wenyewe. Bodaboda ni kazi kama kazi zingine, na imechukua
Na gari mbili tumenunua ziko nje.
wamenunua na gari mbili wenyewe tu, anasema mtaziona, wamenunua gari mbili. Kwa hiyo sasa tatizo la Chenja huyu nikimpa nafasi hivi, unaweza tu kusalimia Chenja?
Yes.
Haya,
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
KAZIIENDELEE.
Kwa sababu nimepewa muda mchache, kwanza nitoe pongezi kwa wakuu wote wa wilaya. Tumeona tunapewa sapoti kubwa, waheshimiwa mamea na waheshimiwa watendaji wa kata na watendaji wa mtaa na wenyeviti wa serikali za mtaa. Nimepewa nafasi ndogo, tunakuja huko. Nafikiri hata leo tulikuwa tunaonana na wakuu wote wa wilaya, wakatuambia wako hapa, tunakuja tutaonana nao, tutawaita watendaji wote kata na wa mtaa na wenye viti, tutakaa kikao na tutakusanya katika kila maeneo ambayo mtaa wako au kata una bodaboda ngapi, tutakaa ili tuweze kubaini vile vituo kubwa kusaidia ulinzi na usalama, lakini la pili kuisaidia serikali kupata mapato. Mkoa wa Dar es Salaam tuko endesha pikipiki zaidi ya 227,000. Kwa hiyo ukipiga tu zile tozo ambazo zimerudishwa sasa hivi katika halmashauri, kwa hiyo mkurugenzi wa Temeke, Kinondoni, Ilala, Ubungo tunaahidi tutawaletea mapato. Kwa hiyo ukipiga kwa shilingi 100 tu ukizidisha kila pikipiki moja tunalipa shilingi 36,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ukizidisha hiyo mara pikipiki hizo 200,000 unakuta serikali inapoteza zaidi ya bilioni 9.4 kwa masuala ya pikipiki. Lakini hata hizi pesa za pikipiki tunapenda tulipe ili mkusanye. Kuna mambo mengi, kuna madawati ya watoto wetu shuleni, kuna shule tumeona mbovu, tuna mahospitali, tumeona kina mama zetu wanajifungua katika mazingira magumu, vifaa. Kwa hiyo hizi pesa tutazipigania, tuzichangishe ili ziende katika maendeleo ya taifa. Kwa kusema haya machache, nashukuru sana mkuu, labda nisogee sana.
kishasema mwenyekiti wao, ukimruhusu huyo mwenye nyekundu ni hatari. Wewe utasalimia wakati unaenda tu huko. Jamani, niwashukuru sana, tukafanye kazi. Naomba ushirikiano wa mambo yote haya matano tuliyoamua, nataka kuyaona yakifanyika huko.
Baada ya kusema hayo, kikao chetu ni cha kazi na wengine tuliopata nafasi ya kuja mjini tufanye mambo yetu. Ehe, lakini kuna chakula kimeandaliwa. Asanteni sana.